Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2018. So tumebakiza almost siku kama 3-4 hivi ili tuweze kukamilisha mwezi huu wa 9 na tuelekee kwenye mwezi wa 10 ambao ni mwezi ambao amezaliwa star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdullah almaarufu kama Diamond Platnumz. Na ni moja ya mastaa ambaye kile ambapo inafika tarehe yake ya kuzaliwa, ambaye amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10, huwa anafanya party kubwa sana ambayo inakuwa imewalika watu wengi sana kwa ajili ya kusherehekea naye pamoja, yeye ambapo anakuwa anatimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa. Na watu wengi sana wamejiandaa kisaikolojia kuweza kusikia ni kitu gani ambacho Diamond atasema kuelekea kwenye siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu amekuwa akifanya party kubwa. So anajiuliza ni kwamba this time around Diamond ameandaa nini kwenye siku yake ya kuzaliwa, kama ambavyo tumezoea mara nyingi sana imekuwa ikitokea hivyo. Miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunaona siku yake ya kuzaliwa pia akiwa anaambatana na wapenzi wake ambao alikuwa nao kwenye mahusiano. Tushaona kipindi cha kuzaliwa alikuwa kwenye mahusiano na Zari, tushaona akiwa pia kwenye mahusiano na Wema, na ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa pia, ilikuwa party nzuri sana. Kwa hiyo nimekuwa ni party ambayo imekuwa haiishi story au kuongelewa pale ambapo inatokea inafika pia. So wadau wengi sana wanasubiria kuona ni kitu gani ambacho Diamond amekiandaa, either ni sherehe kubwa au ni party ambayo itapita kimya kimya bila shangwe lolote lile. Lakini pia watu wengi pia wanajiuliza kwamba ni siku ambayo labda Diamond anaweza akatambulisha kapo yake mpya, kwa sababu alisema kwa sasa yuko single na hayuko kwenye mahusiano na mwanamke yoyote yule. So watu wengi wanasema nani ambaye atamcompany Diamond kwenye siku yake ya kuzaliwa pia. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitengenezwa kwenye fikra za watu ambao wanatamani kuona siku hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz. Kwa kurasa yake ya Instagram ameposti picha na kusindikiza na maneno ambayo anasema waiting for Platinum birthday this week, like from Monday 1st to 7th October Sunday. Akasema huu mchezo lakini pia amesindikiza na hashtag ambayo anasema mchezo usiuchezee, malizia hapo chini kabisa. Hivyo ndio ambavyo ameposti Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram, ikionyesha kwamba watu wajiandae kwa ajili ya pati yake ya kuzaliwa, ambapo anasema kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 7, anazungumzia Jumapili, itakuwa ni bata tu, yani kwa ajili ya kusherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka huu hapa 2018. So ni moja ya vitu ambavyo kama amealert kwenye kurasa yake ya mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kama ni big fan wa Diamond, inabidi ujiandae pia, hii wiki itakuwa ni wiki ya bata kama ambavyo ameweza kuahidi pia. Na kuna baadhi ya watu pia wameanza kuweka comments zao baada ya kuona posti hiyo kwamba wanaisubiri kwa hamu hiyo kumbukumbu ya Diamond ya siku ya kuzaliwa, ni kitu gani ambacho atakilaunch labda kwenye siku ya kuzaliwa. Pia ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza kwa kina kwamba Diamond anaenda kufanya kitu gani kwenye siku yake ya kuzaliwa. So si pia kama watu ambao tunafuatilia hatutaacha kukujuza kile ambacho Diamond amekiandaa kwenye kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama ni big fan wa Diamond, jiandae kwa ajili ya kukipata hicho. So ni moja ya vitu vikubwa ambavyo vina trend kwa sasa, tukasema anyway, so vibaya pia kukujuza wewe mfuatiliaji wa entertainment stories zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.